Yes.
Wewe umeshawahi kusafiri usiku?
Nimewahi kusafiri usiku. Nakumbuka nilisafiri usiku nilikuwa naenda Chunya. Kutoka Mbeya kwenda Chunya. Yaani kutoka Mbeya kwenda Chunya, usafiri kule ulikuwa unakuwa wa shida sana. Kwa hiyo unatakiwa
Usiku kama saa ngapi hivi mjomba?
niliondoka Mbeya saa 12 nikatembea kama masaa 3, kwa hiyo nilienda kufika kule kwenye mida ya saa 4 fulani. Hiyo ndio usiku ambao naifahamu mimi niliwahi kutembea usiku. Na pia
Sasa sisi tunajua kule Uchagani kwetu ukisafiri saa 11 safari, saa 10 umefika.
Yes.
Kwa hiyo mimi sijawahi kutembea usiku. Naona sielewi vitu vingine. Maana nikuulize wewe mbona kama masafa ya mbali kidogo.
Ya, nakumbuka nimewahi enda Zambia pia. Zambia ni mbali, kwa hiyo kuna muda mnatembea usiku.
Ah, mjomba, kwa pasipoti yako ina muhuri kumbe.
Si hatujisifii. Unajua mimi siposti. Yaani mimi nimezunguka hii nchi, sema siposti, sawa. Lakini nimeshawahi kwenda Zambia, na unapoenda Zambia kuna sehemu unajua inakuwa ni usiku kiasi kwamba inabidi mupaki basi, msubiri kukuche ndo muanze safari. Hiyo nimefanya, yeah, I remember.
Kipindi hicho kama hujaanza kupanda ndege sasa.
Kipindi hicho passport yangu, yani ya ndege nilikuwa bado. Yeah, mambo ya ndege.
Sasa bwana, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA wametoa ruhusa ya mabasi kusafiri usiku, yani safari kuanza saa 9 usiku.
Yes.
Yani hicho ni kibali kabisa, na mamlaka hayo wameweka utaratibu wa ulinzi.
Okay.
Ulinzi ambao utasaidia watu kuweza kuvuka salama kwenye hizo sehemu ambazo ni hatarishi, na wamiliki wa mabasi ambao wanataka watakuwa sasa katika nafasi ambao wanataka mabasi yao yawe yanasafiri usiku, ni lazima wakachukue wakaombe leseni maalumu na wakufuata masharti kadhaa kadhaa madereva ili waweze kufikia hivyo vigezo vya kuweza kupatiwa hiyo haki au hiyo utaratibu wa kuweza kusafiri usiku. Sasa mimi nataka kukuuliza wewe mjomba, wewe umeniambia umewahi kusafiri usiku usiku. Nataka nijue experience ya njiani usiku. Kuna mtu anaweza akawa hajapitia labda experience ya kukabwa au kuibiwa. Hatari yake ni nini?
Sasa hatari ya usiku kubwa, mimi nafikiri labda ni dereva akiwa na usingizi. Hiyo ndo hatari. Lakini wataalamu wenyewe na madereva wengi, ukijaribu kukaa na baadhi ya madereva especially wanaoendesha magari makubwa, malori nini, magari ya kusafirisha mizigo hii mikubwa, wanapenda kutembea usiku kwa sababu kwanza barabara inakuwa imepoa, sio ya moto. Kwa hiyo hata kwa tairi zile inavyotembea gari inakuwa ni salama zaidi. Lakini pia hata mkisafiri usiku utulivu unakuwa ni mzuri. Otherwise labda ndo matatizo mengine tokee, dereva ni mtu wa kusinzia sinzia, labda ndo inaweza ikatokea.
Mjomba, hujawahi kusikia stories za watu wamepangiwa magogo katikati ya barabara, wametekwa?
Hiyo ilikuwepo zamani kwa sababu ya miundombinu ilikuwa mibovu. Kwa hiyo unakuta barabara ni ambayo hata gari haiwezi kupita kwa kasi, lazima tu, afu misitu ilikuwa mingi. Lakini ukiangalia miaka 5 au miaka 4 hii mpaka kufika mwaka huu kumekuwa na maboresho makubwa sana. Mamlaka mbalimbali zinazoshughulika na masuala ya usafirishaji wamejaribu sana kuhakikisha miundombinu inakuwa mizuri, taa zimefungwa baadhi ya maeneo, sehemu ambazo zilikuwa hatarishi panakuwa na ulinzi. Kwa mfano, ukiwa unaenda Mbozi, kuna sehemu pale Songwe panaitwa Senjere pale, palikuwa na uhalifu sana. Pale hata upite usiku pana beria pale, pana askari wako pale. Kwa hiyo wanakagua kila usiku, hata upite usiku wa saa ngapi unawakuta pale wanakagua. Kwa hiyo sehemu hizo ambazo ni hatarishi watu wanaweka polisi, polisi wanakuwa pale kwa ajili ya kuangalia ulinzi na kukagua magari mmebeba nini. Nafikiri ni hilo, lakini hizo sijawahi kukutana nazo.
Sawa sawa. Sasa iwapo wewe ni mmiliki wa mabasi au ni dereva, unatakiwa na unatamani gari lako au magari ya kampuni yako yawe yanasafiri usiku kuanzia saa 9 usiku, utalazimika kufika LATRA ili kupewa leseni maalumu, lakini pia madereva waweze kukaguliwa, taarifa zao zikae pale ofisini. Tujue kwamba dereva Eliudi Samueli anaendesha gari linaloitwa Dativa Coach, linaloenda Bukoba.
Gari fulani fulani. Yes. Au Mpanda. Yes.
Kwa hiyo taarifa zako bwana Eliudi zitakuwepo pale ofisini, leseni yako, unapoishi, ili tukitekwa tukukamate.
Tuanze na wewe.
Utuambie ulitupeleka wapi usiku, ulitupeleka wapi?
Wapi? Yes. Hiyo nzuri.
Sawa sawa.
Mimi naiunga serikali na niipongeze kwa jambo hilo. Kwa nchi yetu ambavyo ni nchi ambayo tunakimbilia maendeleo, yani tunataka Kuendelea kiuchumi ni lazima pia tuongeze muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo hii ya watu kusafiri hadi saa 9 usiku nafikiri itaongeza chachu fulani ya watu kuendelea kupambana, kwa sababu ina maana ukiondoka saa 9 Mbeya hautafika tena Dar saa 12 jioni, unaweza ukafika saa 8 mchana, saa 9 alasiri, ukafanya biashara zako then ukapumzika ukarudi.
Kuna siku mamangu alikuwa anasafiri, aliondoka hapa saa, ananiambia bwana Rosa, siku hizi kutembea usiku. Nasema kumbe. Juzi sasa kwa hiyo anatoka hapa anafika kule usiku, yani una feel kwamba uko safarini. Sasa wewe umelala kwenye gari siku 3.
Na hapana, hiyo ni mbaya.
Ona mambo haya.
Hiyo ni mbaya sana.
Yaani unaota unakabwa ukiamka msituni ehe.
Bado mko mnatikisika. Ya sawa.
Sasa bwana ndio hivyo. Kwa sasa Eliud ukiwa unasafiri zako kwenda Mbeya tena chap kwa haraka. Yaani wewe mimi na wewe, wewe unaipanda ndege mimi naipanda basi, tutachelewa tu, tutafika ila siku moja, lakini wewe utanitangulia.
Wote tunafika muda. Tatofautiana masaa tu pale kama matatu fulani.